Kama ilivyo desturi, kabla tujaanza jambo lolote, ni vyema pia tujikabidhi mbele za Bwana, alafu hatimaye tutaendelea na somo letu hili linalozungumzia mambo kuhusiana na kitu kinachoitwa nyota.
Amina. Amen.
Hebu tuombe kwanza.
Amina.
Baba na Mungu wetu, tuna kila sababu tena ya kuinua na kulibariki jina lako kwa muda na wakati huu. Ninakushukuru kwa sababu Mungu umejaa wingi wa rehema na fadhili. Ninawaleta wasikilizaji wote mikononi mwako. Mungu, kila atakayeendelea kulisikia neno hili na kujifunza, Bwana ukawajalia watu wako kuweza kuelewa, lakini pia hatimaye somo hili likafanyike pia kwa baraka. Lengo ni kukujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee, ili pia katika maisha yetu tusitayarike katika jambo lolote, tujue jinsi ya kujisimamia na kulitia jina lako e Bwana, katika jina la Yesu, amena.
Amina.
Ndugu msikilizaji, popote pia pale ulipo, ninakualika sasa kama pia ilivyo desturi kufuatilia mafundisho haya ya redio kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Biblia kila Jumapili kuanzia saa 1:15 hadi saa 2:15. Na ninayekuletea mafundisho haya siku zote ni mimi ambaye nafahamika kwa jina la Pastor John Kalimwaya wa kanisa la Redeemed Gospel Church. Lakini leo tutakuwa tuna somo ambalo lina kichwa kinachozungumzia nyota ni kitu gani. Kama ambavyo nadhani pia sote tumekuwa ni mashahidi, mara nyingi sana tumekuwa tukisikia watu wakitoa mialiko ya namna mbalimbali kwamba njoo nikuombee nyota yako. Mwingine utasikia nimeona nyota yako ameificha babu yako, mwingine nyota yako sio ameificha shangazi yako, na vitu vingine vingi sana.
Amina.
Lakini leo nataka hebu tuangalie ukweli kuhusiana na jambo hili na Biblia inatoa mwongozo wa kitu gani. Na ndio maana kipindi hiki cha Sauti ya Biblia ninaamini kabisa kwamba kimeendelea pia kuwajibu. Ndugu msikilizaji, tunavyoendelea kujikumbusha kwa habari ya jambo hili la nyota, lakini pia nataka nitoe angalizo kwako kwa nyakati tulizonazo, sawa na mwongozo wa maandiko ambayo tunasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3. Nitasoma tu mistari miwili ili pia kukujengea utangulizi wa kile ambacho tunaendelea nacho hapa studio. Maandiko yameandikwa hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Mstari wa pili umeandikwa hivi: maana watu watakuwa ni wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani kwao, wasiotaka kufanya suluhu kwa usingiziaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ndugu msikilizaji, kama ambavyo pia tumeweza kusoma maandiko haya, huyu ni Timotheo anaambiwa na baba yake wa kiroho ambaye alikuwa anaitwa Paulo kwamba kwa nyakati hizi lazima pia tujihadhari na kujua kwamba tupo katika kipindi ambacho ni cha hatari kupita kiasi. Na ndiyo maana pia leo kumeibuka semi za aina nyingi sana. Lakini kusudi la kipindi hiki tunapoendelea pia kuipitia Biblia kama ambavyo kinavyojieleza kwamba ni sauti ya Biblia. Ninaamini kabisa sauti ya Biblia inayojibu juu ya maswali mengi ambayo yamekuwa yakiwatesa wakazi wote wa nyanda za juu kusini mwa Tanzania na wote pia wanaofuatilia redio hii. Sasa hebu tuangalie jambo hili linaloitwa nyota. Lakini pia tutakwenda kusoma maandiko kadhaa kwa ajili pia kuweza kutafakari pia hata kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwaje na ni jinsi gani pia kulivyokuwa kumeambatana na hii nyota, lakini pia na wale mamajusi kutoka mashariki, hawa watu walikuwa ni watu wa aina gani? Kwa hiyo ninakualika ndugu yangu popote pia pale ulipo, ninakushukuru wewe ambaye pia uko hapo una daftari lakini pia una peni kwa ajili ya kuweza kuandika baadhi ya maandiko ambayo tutakwenda kuyafungua na kuyasoma kwa muda na wakati huu. Sasa hebu tuangalie jinsi Yesu Kristo alivyokuwa amezaliwa na nyota ya mashariki, jinsi ambavyo hawa mamajusi ambao pia walikuwa ni wachungaji walivyokuwa wameweza kuiona hiyo nyota. Tutakwenda kuangalia kwa kuwa Yesu Kristo ndiye kielelezo chetu cha maisha yetu ya wokovu. Tunapaswa kujua mambo mengi ya msingi katika majira ya kuzaliwa kwake ambayo tumeyasikia miaka mingi. Sasa nini ninachotaka kuongea kwako ndugu msikilizaji? Yesu Kristo ndiye kielelezo, na tunataka tuone hawa mamajusi walikuwa ni watu wa aina gani na ni kwa nini pia waliweza kugundua nyota iliyokuwa tofauti na nyota zile zingine.
Lakini hii elimu ya nyota ilianzia wapi? Biblia inalojibu. Kwa ninakualika popote pia pale ulipo, hebu endelea kufuatilia sasa mafundisho haya. Tutakwenda kusoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tutaangalia kuzaliwa kwake Yesu jinsi kulivyo kuwa. Maandiko yameandikwa hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, asema, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Mstari wa 6 umeandikwa hivi, anasema, naam, Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudi tena kwa Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Ndugu msikilizaji, muhimu kwetu kujua ni kuhusiana na nyota pamoja na hawa mamajusi. Hapa kuna mambo makubwa mawili ambayo inatakiwa tuende tukayaangalie. Lakini pia kitu cha msingi ambacho tunapaswa kujua katika haya maeneo makuu mawili, kitu ambacho pia tunakiona kwa hawa mamajusi. Mamajusi hawa nyakati zile mashariki ya mbali ni watu ambao walikuwa wakiheshimika, lakini pia walikuwa wakiogopwa sana kwa ajili ya utaalamu wao wa kuweza kujua mambo ya nyota. Pia kama jinsi ilivyo leo, kuna watu wengi hasa pia miaka ya nyuma walikuwa wakinunua, kuna gazeti moja ilikuwa inaitwa gazeti la Mfanyakazi. Lile gazeti huwa lilikuwa na kipengele fulani, kama unakumbuka, kile kipengele kilikuwa kinaelezea herufi inaanzia na jina fulani, nyota yake ni fulani. Kwa hiyo mtu alikuwa anaambiwa aidha uvae mavazi ya aina fulani au labda pengine uongee na watu wa aina fulani, itategemeana na hiyo siku. Kwa hiyo hawa mamajusi, hili neno mamajusi linatokana na neno la Kiyunani. Neno la Kiyunani maana yake ni magoi. Lakini pia kwa Biblia ya Kiingereza ya New International Version inasema ni magicians. Magicians ukija kutafsiri, hawa watu walikuwa ni wachawi. Kwa lugha nyingine sasa nyepesi, mamajusi au magoi, hawa watu walikuwa ni wachawi. Nyakati zile za kibibilia walikuwa wakiheshimika sana kwa ajili ya ule uchawi waliokuwa nao. Sasa unaposoma pia maandiko yanasema hapo zamani Mungu alijifanya pia kama haoni. Hawa watu walizaliwa katika ile asili, kama jinsi ambavyo pia leo wanadamu wengi wanazaliwa katika asili za aina mbalimbali, na inafika hatua mfumo wa desturi fulani baada ya kuwa wamekwisha kufundishwa wanauona ni sahihi katika maisha yao. Mfano pia leo kuna baadhi ya makabila katika nchi hii ya Tanzania, ukienda sehemu za ndani kabisa hawafahamu kabisa kama kuna kitu kinaitwa shule, hawajui kabisa kama kuna kitu kinaitwa mambo ya imani. Wana taratibu zao ambazo wanazifuata, ikiwa pia ni pamoja na kuweza kumwabudu Mungu, aidha kwa kufuata labda pengine miti au mapango na vitu fulani. Sasa watu wa jinsi wa Mungu wanapokuwa akiwatazama kulingana na ufahamu wao unakuwa kwa mdogo, maandiko yanasema alikuwa akiwachukulia kama jinsi ilivyo. Lakini pia unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya 22 mistari katikati pale, asema hapo zamani Mungu alijifanya vile kama haoni, lakini sasa anaamuru kila watu wa kila taifa wa kila kabila kuweza kutubu kumgeukia Mungu wa kweli. Kwa hiyo unakuta hawa watu kwa asili kwa nyakati zile walikuwa wakiabudu vitu. Sasa hivyo vitu walishindwa kujua, je, ni nani aliyekuwa ameviumba? Kwa hiyo ukiangalia ufahamu ulikuwa ni mdogo sana. Sasa ndivyo pia ilivyokuwa hawa mamajusi. Hawa mamajusi walilisi ile asili ya utaalamu wa uchawi wa zile nyota. Sasa mpaka siku anazaliwa Yesu Kristo, wakiwa bondeni wanachunga hiyo mifugo, ghafla wakaona kule mbinguni kuna alama ya nyota ambayo ni tofauti kabisa na nyota zingine. Ilikuwa ikiashiria kitu gani? Sasa pia kuna wakati Mungu anapotaka kumwokoa mtu au anapotaka kusema na mtu, huwa anaweza pia akatumia mazingira ya asili kuweza kuubadilisha ufahamu wake. Ndio maana hawa watu walipokuwa wameiona ile nyota wakaamua kuifuatilia na hatimaye wakaenda Israeli. Baada ya kufika Israeli wakatafuta taratibu za kuingia katika ile nchi, na kama ilivyo desturi pia ilikuwa lazima mfalme apate taarifa ni wageni wa aina gani wanakuja na kwa sababu gani. Ndipo wale mamajusi wakajieleza, tuliona nyota ambayo ni ajabu ikiashiria ndani ya taifa lako kuna mfalme anayekwenda kuzaliwa. Sasa huyu mfalme anayekwenda kuzaliwa ilikuwa ni tendo la kinabii kwamba Yesu ambaye anakwenda kuzaliwa ndiye atakayekuwa mwokozi, na kila mtu atakayemwamini na kukaa katika hayo atafunguliwa, ataponywa katika vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo zile nyota ilikuwa ni tendo la kuwaokoa hawa jamaa, kwa sababu Mungu alishawaona wale mamajusi walikuwa wamedumu katika ile desturi kwa muda mrefu na hawakujua kama kuna Mungu wa kweli. Lakini walipofika, walipomwona yule mtoto, ndipo Mungu akasema nao kwa namna nyingine. Maandiko yanasema kwamba ndipo wakamsujudia, wakatoa pia vitu mbalimbali, ukiwepo uvumba, ikiwepo tunu, ikiwepo dhahabu, ikiwepo na fedha. Na vile vitu ndivyo ambavyo pia vilimstahilimisha Yesu pamoja na wazazi wake kuweza kumudu mpaka kukua kwake. Nini ninachotaka kuongea? Kwa lugha nyingine, hawa mamajusi ambao walikuwa ni wachawi, baada ya kuona uchawi wao umezidiwa na uchawi ambao hawakuutegemea, wakajua maybe kuna mwenye nguvu kuliko wao. Na walipolitambua jambo hilo, basi ghafla waliamua kujisalimisha na wakaokoka. Na hata pia wakati wa kurejea makwao, Mungu akasema nao kwamba wasirejea katika ile njia ambayo walikuja, kwa sababu Mungu alikwisha kuigundua nia ya Herode ndani ya yule mtoto aliyezaliwa, kwa sababu yeye Herode alikuwa ana mawazo ya kibinadamu. Alijua huyu mfalme aliyezaliwa amekuja kupokonya ufalme wake. Kumbe haya yalikuwa ni mambo ya kiroho. Ndugu msikilizaji, popote pia pale ulipo, nadhani sasa unaendelea kupata picha juu ya somo hili. Lakini pia kama nilivyoweza kufafanua kwamba mamajusi walikuwa kwa lugha ya Kiyunani walikuwa wanaitwa magoi, lakini pia kwa lugha ya Kiingereza majizas. Lakini Biblia pia Kiingereza na Kiswahili zimetofautiana kwenye kuandika hili neno, na ili pia kuweza kuwa na uhakika juu ya vitu vya jinsi, na ndio maana pia wakati mwingine tunajaribu hata kuangalia Biblia zote ili kile ambacho tunakileta kwako kifanyike pia kuwa baraka, kwa sababu kumbuka, lengo la kipindi cha Sauti ya Biblia ni kukupatia elimu sahihi yenye kuweza kukujenga na kukuimarisha, lakini pia kukupatia uwezo wa kuweza kumjua Mungu. Hebu hili neno sasa majizas, hebu tuangalie katika Biblia ya Kiingereza ya New International Version imeandikweje. Unaposoma kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 2 imeandikwa hivi: after Jesus was born, asema after Jesus was born in Bethlehem in Judah during the time of King Herod, Magi, hawa sasa ndio Magi, anasema from the east came to Jerusalem. Lakini pia ukisoma Biblia zingine za Kiingereza zinasema hawa watu walipunguza maneno ya kuita majizas au wachawi, wakaweka kama neno hivi ni wise man. Wise man yake ni kama mtu fulani hivi mwenye hekima au mwenye busara ya kidunia. Sasa ndugu msikilizaji, nini ninachotaka ni kushirikisha katika hili eneo? Hizi pointi mbili ni za msingi sana kuweza kuzijua katika hili eneo ambalo nasema kwamba ni muhimu sana kwetu kujua nyota pamoja na hawa mamajusi. Lakini pia hapa tunaona na kujifunza jinsi unabii wa miaka mingi ulivyolithibitisha jambo hili katika maeneo makuu mawili. Moja kuhusu nyota, lakini pia namba mbili kuhusu hawa mamajusi. Hapa tunaona jinsi jambo hili la ajabu linavyotupatia picha ya muda wa kuja na kutawala kwa Yesu Kristo, kwa kuwa Bwana na Mwokozi wetu kunavyokamilika sawa na neno la unabii ambalo tutakwenda kuliangalia sasa katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa 15 mpaka wa 19. Hapa tunakwenda kupata sasa asili ya hizo nyota ilikuwa imeanzia wapi. Unaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 15 mpaka 19 umeandikwa hivi: akatunga misali yake akasema, Balaam mwana wa Beori asema yule mtu aliyefumbwa macho asema. 16 asema yeye asikiaye maneno ya Mungu na kuyajua maarifa yake aliye juu, yeye anenaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Mstari wa 17 asema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itokayo katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Asema nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. 18 asema na Edomu itakuwa milki na Seiri pia itakuwa ni milki, waliokuwa adui zake Israeli watakapotendwa kwa ushujaa. Mstari wa mwisho 19 asema mwenye kutawala atakuja toka Yakobo, atawaangamiza watakaotokea mijini. Ndugu msikilizaji, nini ninachotaka kuongea katika ile eneo? Unaposoma maandiko haya katika kitabu cha Hesabu sura ya 15, no, Hesabu sura ya 24 kuanzia mstari wa 15 mpaka 19. Haya ni maneno ambayo Musa alikuwa akiwaambia wana wa Israeli jinsi Mungu atakavyokwenda kutenda mambo makuu na chipukizi ya mbegu la utumishi ambalo pia tayari lilikuwa limekwisha kutolewa unabii katika nyumba ya Yakobo. Na ndio maana pia anasema ninamuona lakini sio sasa. Alikuwa akiongelea habari ya miaka mingi sana. Na hapa pia katika mstari wa 17 asema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Anasema nyota itakatoka katika Yakobo na fimbo ya enzi. Sasa kwa lugha nyingine pia nini alikuwa anamaanisha hapa mtumishi wa Mungu Musa? Alikuwa anataka pia kutujengea picha tujue haya mambo yalianzia wapi. Na ndio maana pia cha msingi kadri unavyozidi kufuatia mafundisho haya, huku mbele kuna vitu vya msingi ambavyo utakwenda kuviangalia, kama vile ambavyo tumeona sasa katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 24 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 19. Lakini pia pointi ya msingi tumeiangalia katika kitabu kile, no, katika mstari ule wa 17 ambapo anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Asema nyota itakayotoka katika Yakobo na fimbo ya enzi itakayoinuka katika Israeli. Hili ni neno ambalo pia lilikuwa linazungumzia habari za ujio na uzalio wa Yesu Kristo. Lakini pia kuna kipengele hapa anasema naye atazipiga piga pembe zote za Moabu. Alikuwa akimaanisha kila elimu iliyokuwa kinyume na elimu sahihi ya Mungu itaharibiwa. Ni pamoja na hao watu waliokuwa wataalamu wa nyota ambao pia walikuwa wamegubikwa katika desturi hiyo, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yalikuwa kinyume na ukweli huo. Lakini pia hebu sasa turejee tena katika ile eneo lingine kama nilivyokuwa nimeongea hapo awali. Tukasema mamajusi hawa ni nani? Nikasema mamajusi hawa ni neno linalotokana na neno la Kiyunani linaloitwa magoi, au kwa Kiingereza ni magicians. Maana yake ni uchawi. Lakini Biblia ingine ya Kiingereza sasa hivi wamepunguza kidogo makali hilo neno, wamesema ni wise man. Na wachawi hawa nyakati hizo hasa mashariki ya mbali ndio waliokuwa wanaaminiwa sana na kuogopa mno, kiasi kwamba waliitwa wenye hekima na kutumiwa sana na watu mbalimbali, na hata pamoja na wafalme nao pia waliwategemea. Na waganga hawa walikuwa ni wataalamu wa nyota kama ilivyo pia leo wanajimu mbalimbali. Na kama ambavyo nilivyokuwa nimetoa maelekezo hapo awali, wanajimu hao watu ambao pia wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba njoo leo nitakuombea nyota yako nipate kuitakasa. Cha msingi ni kwamba watu wanapewa mwaliko wa kuja kufundishwa na kumjua Mungu. Yamkini pengine kidogo lugha nzuri ambayo ingetumika kwamba ufundishwe mtu wa Mungu, utakasike kupitia neno, ili pia Bwana akupe kibali. Kwa sababu kumbuka kwamba Mungu hachangamani na uovu, na uovu ndio unaotufanya tuwe mbali na Mungu. Lakini mtu anapofika hatua ya kuweza kujua aina ya maisha ambayo anaishi na akakubali kubadilika, nini sasa kinafanyika kwake? Ni kwamba Mungu mtu huyu anamtakasa. Akishamtakasa, kinachofanyika mtu huyu anapata kibali. Leo ni kitu kigumu sana. Huwezi kumwambia mtu muombee nyota pasipo kuweza kufundishwa. Na ndio maana pia tumesema ukiangalia asili ya wanajimu tangu awali, Biblia inasema kwamba hawa walikuwa ni wachawi, lakini pia walikuwa ni waganga. Lakini pia kumbuka ni kwamba hizi roho huwa zinalisi kutoka kizazi na hata kizazi. Na ndio maana pia kwa nyakati tulizo nazo, kama lile andiko tumelisoma pale awali kwamba Timotheo anamwambia mwanae wa kiroho katika kitabu kile cha Timotheo sura ya 3, Timotheo wa pili, kwamba lazima pia Tuwe na hadhari. Nyakati tulizonazo ni za hatari, kwani kuna mambo mengi ambayo yataendelea kujitokeza na tayari pia tumekwisha kuyaona. Kwa hiyo imekuwa ni lugha ambayo imekuwa tu ikibadilika, lakini pia kumbuka lengo la adui inakuwa ni kuweza kuwajaribu watu. Cha msingi, Yesu alitoa mwaliko, alisema watu wote yeye amewapa mwaliko wa kuweza kumfuata yeye, ili pia wafundishwe, lakini pia zaidi yote wakue katika kumjua Mungu na wafundishwe jinsi ya kuweza kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa tumeona hawa watu wenye hekima walikuwa wakitumia sana na hata pia na wafalme nyakati zile, kwa sababu hawa wafalme pia kumbuka, pia nao walikuwa bado hawajamjua Mungu na pia waliwategemea, na waganga hao walikuwa ni wataalamu wa nyota, kama ilivyo pia leo wanajimu mbalimbali wanavyohusisha maisha ya watu na nyota za watu. Na nyota hizi kwao zilikuwa ni Mungu, zikapewa majina mbalimbali, kama vile ukiangalia katika kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 26. Sasa hapa unaanza kugundua asili ya hizi nyota, upagani huu ambao ulikuwa umekisiri miaka ile, ambao pia hata sasa umejipenyeza katikati ya kizazi tulicho nacho. Unaposoma Amosi sura ya 5 mstari wa 26 inatoa hata majina ya hizo nyota, asema Skusi na Kiuni. Unaposoma sasa Amosi 5:26 imeandikwa hivi, asema Skusi na Kiuni, asema naam, mtamchukua Skusi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota ya Mungu wenu mliojifanyizia wenyewe. Sasa ndugu msikilizaji, hebu sasa jaribu kuangalia hizi roho zilivyokuwa zinafuatilia toka kipindi kile cha Agano la Kale mpaka kuja kutokea katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Kwa hiyo hawa wataalamu wa nyota, unaposoma katika kitabu cha Amosi kinaelezea na hata zile nyota jinsi ambavyo walivyokuwa wamezipatia majina, wakaona wao yule ndio Mungu wa kuweza kumwabudu na kumtumainia. Sasa ashukuriwe Bwana, kwa sababu kama pia vile maandiko yalivyoandikwa kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo mamajusi hawa ambao walikuwa wamelisi zile tabia za kiganga na kichawi, lakini ghafla ilipoona kuna nyota zingine tofauti na ile elimu waliokuwa wamepewa pale awali, wakaamua kubadilika na kugeuka, kwa sababu kumbuka walikuwa wamefundishwa kuzijua hizi nyota, kama ambavyo pia tumeangalia tena katika kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 26, anasema Skusi na Kiuni, anasema naam, mtamchukua Skusi na mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, anasema ni nyota ya Mungu wenu mliowafanyizia nyinyi wenyewe. Pia unaposoma hata katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 kuanzia mstari wa 7 tunaona pia wakati ule Musa alipokuwa amechelewa kuomba katika mlima Sinai, maandiko yasema kwamba wale watu wakamfosi Haruni wakamwambia, hatujui yaliyompata Musa huko mlimani, nasi tumekumbuka miungu yetu iliyokuwa imetutoa katika nchi ya Misri. Asema ndipo Haruni akamwambia, mnataka iweje? Hatimaye pia akawapa maelekezo wenye kutoa vitu vya kwa mfano vile labda heleni ambazo pia zilikuwa zimefinyangwa kwa madini ya aina mbalimbali na vitu vingine kadha wa kadha, akavitengeneza na ikatengenezwa ndama. Baada ya kutengenezwa ndama, akasema hii ndiyo miungu yenu iliyotoa katika nchi ya Misri. Wale watu wakaanza kucheza na kufurahi. Lakini pia wakati Musa yupo katika mlima wa Sinai akaendelea kuomba, ghafla Mungu akamtokea akamwambia Musa, tazama, watu hawa uliowatoa katika nchi ya Misri wameshaigeuza mioyo yao, wameamua kutumikia miungu mingine. Akamwambia, ghadhabu yangu imeshuka. Ni habari za wokovu. Sasa katika wokovu kuna namna mbalimbali ambazo watu wamekuwa wakizichanganya hizi imani, ila tunachotaka niongee ni hiki kitu kimoja kwamba imani inajitegemea. Hayo ambayo walikuwa wameyafanya wao ni mambo ya imani, lakini mimi ninachofundisha hapa ni Biblia. Mungu amsaidie kwa jina la Yesu.
Nakushukuru sana mtumishi kwa jibu lako hilo. Nitarajia itakuwa vile. Hebu tuone kwenye laini nyingine hapa. Halo.
Halo.
Habari?
Mungu mwema na Jumapili njema kwangu, sijui kwenu hapo.
Sisi tuko wazima wa afya kabisa. Karibu, nani uko wapi?
Ni sauti ya Fabregas Mwamvungu kutoka pande za jiji la viwanda Mabadaga Mbarali. Kwa kweli kumsikiliza mchungaji kwa kiasi kikubwa, na huwa nafuatilia kwa kiasi kikubwa katika yale anayotuambia ambayo anampendeza Mungu, si tu yafuate yale ambayo Mungu kwa kweli haishii kusikiliza mazungumzo mazuri kutoka kwetu. Nilikuwa nasikiliza swala la nyota. Kwa kweli mchungaji ubarikiwe sana, maana nyota imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa binadamu tulio wengi. Kwa namna jinsi ulivyozungumza na jinsi ulivyoweka mipangilio mizuri katika kuzungumzia nyota, mimi tu nilikuwa nampongeza baba mchungaji katika hilo. Kwa kweli abarikiwe sana.
Amina, salimia Baba Daga hapo eh.
Amina.
Karibu sana Mabadaga pamoja wewe na mchungaji, karibuni wote, Mabadaga nzima wanawasikiliza. Karibuni sana.
Haya, tutakaribia siku moja na kila la heri. Acha tuwasikilize wengine wanasemaje. Fabregas Mwambungu huyo ndivyo anavyotoweka tokea kiwanda cha Mabadaga huko. Hem, tumsikilize mwingine kwenye laini. Hello.
Halo, hapo studio.
Safi safi, habari za asubuhi?
Ni nzuri kabisa.
Karibu sana. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Tadeo Tauli, ndiko Mzuela.
Mtumishi wa Bwana nakusikiliza hapa.
Kwa kweli mimi sio swali, kwa kweli nampongeza mtumishi kwa ufafanuzi mzuri kuhusiana na hawa mamajusi. Mimi nimeanza muda mrefu kidogo kusikiliza maneno ya Mungu, lakini ufafanuzi wa leo umenifariji sana, kwa sababu nilikuwa siwaelewi hawa watu walikuwa ni watu wa namna gani. Kumbe kwa leo nashukuru sana huyo mtumishi kwa ufafanuzi mzuri kabisa ambao ni wa kina na umeweza kunisaidia vizuri sana.
Tunashukuru sana kwa pongezi hizo, na yeye pia amesikia. Mtumishi, umesikia eh?
Amina, Mungu ambariki sana.
Anasema Mungu akubariki pia. Aya, naona ameshatoka hewani. Hebu tumsikilize simu ya mwisho hii kwa leo. Halo.
Halo.
Habari? Unasema Amina. Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi sauti ya kutoka Kenya hapa Kasamba Momba.
Ulipo mtandao kidogo ni changamoto. Unaitwa?
Naitwa Manangu Station kutoka pande za hapa Kamsamba Momba.
Kamsamba Momba. Manangu, karibu sana mtumishi anakusikiliza.
Asante. Mimi mchungaji litakiwa maana anatuelimisha mambo mbalimbali, kama yani kubaki tu kichwa chako ni ngumu, lakini anaongea mambo halali na tunaomba aendelee kutufundisha, chukua maneno mengine basi, wasiojua maneno ya mtumishi basi itakuwa ni shauri yao.
Okay, tunashukuru sana kwa mtazamo huo. Haya, naona mtumishi, muda wetu ndio hivyo tena, labda nirudishe kwako nafasi hii uweze kusema machache kwa haya ambayo yamesemwa hapa. Ya kubwa hapa ni pongezi kwa wadau na kupongeza kwa namna ambavyo unazidi kuyafafanua masuala ya kiroho, maanake ni masuala ya kiroho.
Amina.
Karibu sana.
Ninawashukuru ndugu wasikilizaji popote pia pale mlipo, na nazidi kumwomba Mungu kwa ajili yenu azidi pia kuwapa neema mzidi kuyaelewa haya. Lakini pia kama tulivyosema, muda nao pia sio rafiki, lakini hebu pia tuangalie sasa baadhi ya wafalme ambao waliwategemea wachawi hawa katika ufalme wao. Ili ndugu yangu Fredrick pia lazima ulijue. Hawa wafalme leo pia wanawakilisha hata wanasiasa ambao wanatuongoza. Kuna wanasiasa kabisa ni wapagani kwa kwenda mbele. Wao bila kufanya ushirikina wanaamini kabisa kwamba hawezi wakazishika zile nafasi. Sasa lengo la mafundisho haya, tunataka Mungu atupatie viongozi bora na sahihi. Kina Nebukadreza walikuwa ni wafalme, lakini kumbuka walikuwa wakitegemea wachawi. Sasa mtu ambaye anakwenda kutafuta uongozi kwa matambiko, kwa hivyo unategemea atakuwa ni kiongozi halali katika jamii? Na ndio maana pia nakuta hata shida zinazidi kuongezeka na matatizo, kwa sababu yule mtu anakuwa tayari anaongoza kwa mfumo ambao ni wa kipepo.
Kwamba ameingiaje katika nafasi ile?
Ameingiaje katika ile nafasi?
Ameingia kwenye mazingira gani?
Kwenye mazingira gani?
Wakati mwingine uwezo hana na hakustahili kuwepo, lakini kwa sababu kuna nguvu fulani imetumika, amekwenda kukaa katika eneo ile.
Yes. Na watu ni hatari sana. Wako pia hata tayari kuwa mtu kwa kutumia mazingara. Sasa nini ninachotaka kuongea? Kumbuka pia siku zote Biblia au maagizo ambayo Yesu alikuwa ameacha juu ya kuhubiri na kufanya huduma lazima ijengwe katika misingi ya kuhubiri ukweli. Nebukadreza, si Nebukadreza peke yake. Tutakwenda kuangalia wafalme watatu, lakini nadhani kwa sababu ya muda tutamwangalia tu mtu mmoja anaitwa Nebukadreza. Lakini katika wafalme palikuwa pana Nebukadreza mfalme, lakini pia tutakwenda kumwangalia mtu mmoja anaitwa Belshaza, alafu pia tutakwenda kumwona na mfalme Farao. Lakini leo hebu twende kwa Nebukadreza. Unaposoma Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 2, maandiko yameandikwa hivi: hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika sana, usingizi wake ukamwacha. Mstari wa 2, Asema ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wabashiri na Wakaldayo. Sikiliza vizuri hizi pointi. Asema ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washairi na Wakaldayo. Hawa watu wote nyakati zile walikuwa wakiheshimika kwa mambo yao waliokuwa wakiyafanya ya giza, na watu wengi wanajua kabisa kwamba pasipo hawa hawawezi akatawala. Ndivyo pia ilipo hata leo wanadamu, hata kwenye kutafuta maisha, kuna wafanyabiashara leo wamemwaga kabisa damu za watu
Amina. Ili afanikiwe kwenye biashara zake.
ili afanikiwe kwenye biashara zake, lakini mwisho wa siku anasahau kama hapa duniani hata baki anapita. Na maandiko yanasema hivi vitu tunavyovitafakari ni vya muda tu. Kuridhika katika maisha ya Kristo ni faida kubwa na ni utauwa, kwa sababu kumbuka, tulikuja hatuna kitu na tutaondoka hatuna kitu.
Kitu.
Lakini watu nafika tu wanafanya mambo mabaya, na mpaka leo kuna wapagani wa kutupwa kabisa. Biashara zao imekuwa ni Mungu, hawana muda kabisa wa kwenda kusali. Lakini hebu jiulize, toka wameanza kutafuta hizo fedha mpaka leo wamejaza magunia mangapi? Unakuta zaidi ya watu hawana amani katika mioyo yao. Kwa wewe ambaye unasikiza kipindi hiki popote pia pale ulipo, umwangalie mfalme Nebukadreza, japokuwa ameshajitosheleza na kila kitu, lakini bado ategemea wachawi ambao pia leo hawa ndio wataalamu wa nyota. Ndio tafsiri ya Biblia inavyosema. Hebu tuangalie tena maandiko haya. Danieli 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili nasema hivi: hata katika mwaka wa pili kumiliki kwake Nebukadreza, asema Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika na usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wabashiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasema mbele ya mfalme. Namba 3, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme uishie milele, tuambie sisi watumishi wako ili ndoto nasi tukuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Kwa maana nyingine ile ndoto alikuwa ameisahau. Anasema msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa kuwa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Sasa huyu ni mfalme ameota ndoto yenye kuleta mfadhaiko, alafu baadaye akawa ameisahau. Akatoa amri akasema, magoi, mamajusi na waganga hawa waitwe wamsaidie kutafsiri ile ndoto. Walipoitwa, kitu cha ajabu ambacho Mungu alikifanya, ile ndoto mfalme akamsaulisha. Sasa kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wanaaminika kwamba wanaweza hata kujua mtu aliota ndoto aina gani, ndipo atakapogundua kwamba siku zote shetani ni mwongo, hana uwezo wa kuweza kujua kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Kama ambavyo pia leo watu wamekuwa wakiibiwa sana. Mtu anaambiwa ili katika shida yako lazima utoe kiasi fulani cha fedha ili utoke katika hilo tatizo. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa nini tunachotaka tuangalie hapa? Wale waganga wakaona huu umekuwa ni mziki mzito, wakasema, mfalme, hakuna mtu anayeweza kujua kitu ambacho umekiota. Mfalme alighadhabika sana, anasema msipotafsiri nitawaua, lakini mkifanikiwa nitawapa zawadi na zawabu na vitu vingi mbalimbali. Kama pia ilivyo leo, nimekwambia lengo la watu hawa ni kupata vitu vya thamani na zawadi ili wavitumie tu katika maisha yao ya kipagani. Mstari wa 7 wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha. Mfalme akajibu akasema, najua hakika kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Mstari wa 9, lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo. Anasema maana mmependa kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani zitakapobadilika. Basi niambiani ile ndoto, nami nijue ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Hapa kama tunavyozidi kuona, baadaye mfalme akagundua kumbe hao wachawi na waganga na wanajimu walikuwa waongo siku zote, akawekea huo mtego mdogo. Sasa ile amri ilipokuwa imetangazwa, pia hata kina Daniel nyakati zile walikuwepo katika nchi ya Babeli. Walipopata zile taarifa, kwa sababu pia nao kina Daniel na wenzie ilikuwa lazima wauawe. Lakini baadaye wakamfuata msimamizi Wa mfalme aliyekuwa akiitwa Arioko. Akasema tumesikia amri hili na tangazo hili kubwa. Akasema ndio, mfalme ameagiza waganga, wachawi na wanajimu wote wanaosema njoo tukuombee nyota tunakwenda kuuawa. Ndipo Danieli akaomba sana, akasema naomba mtupatie siku kadhaa niende nikamuombe Mungu. Sasa ona hapa Danieli anajua suluhisho la majibu na mafumbo ya siri zenye kuweza kuleta utatuzi ni kwa Mungu peke yake. Ndipo Danieli akaenda akawashirikisha wenzie watatu, Anania, Hadhia pamoja na Mishaeli. Ndipo alipofunga na kuomba. Nini kilichotokea? Mungu akamfunulia Danieli ndoto aliyokuwa ameota yule mfalme. Kama ilivyo wale mamajusi kutoka mashariki wakagundua uchawi wao umegonga mwamba, kuna nyota isiyokuwa ya kawaida. Ni nani huyu? Wakaja kugundua, oh, ile nyota ni Yesu. Wakasema kama ni Yesu hatuna jinsi, tujisalimishe. Wewe ambaye ulikuwa ni mganga wa kienyeji leo umeingia kwa ila, popote pia pale ulipo ninakualika uje tukuongoze sala ya toba, tukufundishe Mungu wa kweli. Danieli akamshukuru Mungu, alimfunulia ile siri, ndipo akamwelekeza mtumishi wa Mungu yule Nebukadreza. Nini kilichotokea? Ikatokea amani na furaha. Majibu pekee yapo kwa Mungu. Jambo la msingi ambalo pia tunapaswa kuelewa hapa, tunaona jinsi magoi au hawa mamajusi ambao pia walikuwa ni wachawi walivyoshindwa kutafsiri ile ndoto ya mfalme, kama vile ilivyo leo, jinsi waganga hawa ambao hawana uwezo wa kutatua shida za watu. Ukiangalia Danieli 2:10 unapata majibu hayo. Mwisho wa siku mganga pia naye anakufa. Umewahi kusikia Mungu amekufa? Kuna bwana mmoja aliwahi pia kupata ushuhuda. Alikuwa akitumia pia mali hizo hizo za masharti. Sasa yule mganga alikuwa akimtegemea. Alipokuwa amekwenda kule, akaambia yule mganga amefariki. Alilia sana. Kwa sababu alijua baada ya pale moto atakao kwenda kuupata Ni mgumu sana.
Ni mgumu sana.
Kwa hiyo mpaka sasa naongea nawe ndugu yangu, bado Mbeya tuna wapagani wengi wa kutisha. Tunao wapagani wengi kabisa. Wanakwenda makanisani tu kama desturi, lakini ile elimu ya Mungu haiwasaidii. Bado nafsi zao zimeshikamana na mambo ya kidunia. Paulo mtume anamwambia Timotheo, mtu akiupenda ulimwengu, kumpenda Mungu kutakuwa hakupo. Biblia imetuagiza kila jambo tuwe na kiasi. Na mafanikio mazuri yapo kwa Mungu, mtu akikaa na kufundishika huko. Watu wengi wanaogopa kukaa katika kanuni za Mungu, lakini wako tayari kwenda kwenye masharti ya kipumbavu. Kuna bwana mmoja aliambiwa ili utajirike, nenda kamtafute kichaa umbake. Sasa just imagine, pia leo hebu angalia, unakuta kabisa ni watu wazima, lakini unakuta wamebaka vitoto vidogo. Ile yote ni mambo tu ya kishirikina ili hao watu wapate kunufaika. Sasa na shetani anachokifanya, kwa sababu ni muongo, anatafuta watu wa kwenda nao jehanamu. Mwisho wa siku tu lazima waingie kwenye mkenge, kwa sababu mambo yote anayoweza kuyafanya haya ni Mungu, sio mwanadamu.
Amina.
Yes.
Kuna swali moja na kabla hujaondoka naomba nilisome. Anasema hivi, tuamini nini katika nyota ya mtu? Ameuliza hivyo kwamba tuamini nini katika nyota ya mtu? Lakini anasema hivi, ni kweli kwamba kuna nyota ya mtu?
Hivyo vitu havipo. Maandiko anasema hivi, nisikilize. Anasema mtu akifungua moyo wake na akimwamini Yesu, Yesu anakaa ndani yake. Yesu akishakaa ndani yake ndio anakuwa ni Baba na Mwokozi, ndiye anayekuongoza. Lakini jambo lingine Bwana Fred, hebu jiulize. Wewe unasoma, hata kama usio msomaji sana wa Biblia, lakini hivi kuna mahala umewahi kuona Yesu anasema njoo nikuombee nyota yako? Yaani kuna vitu vingine havihitaji uende chuo cha kutisha. Elimu tu ya kawaida inakusaidia kupata utambuzi. Hakuna mahala Yesu alisema njoni niwaombee nyota zenu. Ila akasema mimi ni mwana wa Adam, nimekuja kwa ajili ya kuwaponya na kuokoa. Unaposoma Mathayo 11:28 anasema njoni kwangu nyinyi nyote mlioelemewa na masumbufu ya ulimwengu huu, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini zenu. Mtatoka katika hivyo vifungo ambavyo shetani amekuwa akiwadanganya. Shetani anatafuta watu wa kwenda nao jehanamu. Ameandaa mawakala. Kumbuka kwamba shetani ni roho. Si lazima nieleweka vizuri.
Na anasema
Kwa hakuna kitu kinachoitwa nyota. Kinachotakiwa hapa ni mtu kuzaliwa mara ya pili, kama vile Nikodemo alivyomwendea Yesu akasema ili niurithi ufalme nifanyeje? Yesu akamwambia kinachotakiwa uzaliwe mara ya pili, ukubali kubadilika.
Ameendelea kuandika, anasema je, nyota ikipotea kwa mfano mtu anaweza kuirudisha na anairudishaje?
Huyu bwana anaitwa Kibona, yuko hapa hapa mjini, toka pale Ghana hapo mbele hapo.
Amina.
Ehe.
Bado narejea pale pale.
Maana umeshamjibu kwamba hakuna nyota katika Biblia, sio?
Hakuna nyota katika Biblia. Tumeangalia kwenye kitabu cha Amos sura ya 5. Asema wale watu walipokuwa wapagani kama pia ilivyo leo. Kwa mfano mimi katika kabila langu, zile nyakati za nyuma babu zetu walikuwa wakiabudu kwenye mapango. Kwa Kisafu alikuwa anaita kwamba hawa hivi wandu vaputa mwiganjo. Sasa maandiko sema kwa sababu ule ufahamu mdogo Mungu aliwaacha vile vile. Lakini zimefika nyakati ambazo Mungu anaamuru watu wamjue Mungu wa kweli. Kwa kitu kinachoitwa nyota hamna, cha msingi ni kuokoka ili Mungu akae ndani yako.
Amina. Tadeo.
Watu wanakuwa wagumu kiasi gani?
Amina.
Wafunguke, waache ujinga. Kwa jina la Yesu.
Amina. Na Tadeo Tauli, ujumbe wako nimeuona, unasema kipindi ni kizuri sana hiki cha Sauti ya Biblia. Anasema makanisa yasiyofundisha kweli yanaitwaje katika Biblia? Anaitwa John toka maeneo ya Isanga pale. Si kama umemuelewa vizuri.
Hebu ndio kusoma andiko.
Anasema hivi, makanisa yasiyofundisha kweli yanaitwaje katika Biblia? Anaitwa John toka maeneo ya Isanga.
Makanisa yasiyofundisha ukweli wa neno la Mungu lazima ujue kabisa yanasimamiwa na mawakala wa shetani. Natumai kusoma andiko kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa pili mstari wa kwanza na wa pili, wakati Yohana alipokuwa ametokana na Yesu katika kisiwa cha Patmo, akawa anamweleza kwa habari ya yale makanisa 7. Na ndio maana pia hata Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 13 14 alisema hivi, njia iendayo upotevuni ni pana nayo imesonga, lakini njia iendayo uzimani ni nyembamba. Nini alichokuwa anataka kumaanisha? Ni kwamba kanisa lazima lisimame katika msingi wa mafundisho ya kweli. Lakini tangu awali shetani alikuwa ni muongo. Ukiona huduma yote inaendeshwa kwa hila au kuna uongo ndani yake, lazima ujue hilo ni dhehebu, ni wakala wa shetani. Na ndani ya wale washirika, maandiko yanasema hivi, wanakuwa wamepigwa upofu ili nuru halisi ya Injili isiwazukie. Nadhani nimeeleweka katika eneo.
Amina. Mtumishi, muda wetu naona unakimbia. Karibu karibu. Tuangalie na wiki inayokujia. Karibu sana mtumishi, tuweze kuomba tuingie kwenye ratiba nyingine.
Amina.
Amina.
Basi hebu kwanza tumshukuru Mungu. Nadhani wiki ijayo pia nayo itakuwa ni siku.
Amina.
Nadhani kwa machache haya bila shaka watu wamebarikiwa.
Hakika.
Baba, katika jina la Yesu Mungu tunainua na kulibariki jina lako. Asante pia kwa ajili ya muda na wakati huu. Ninakushukuru kwa kuliwadhia mema jiji letu la Mbeya na nyanda za juu kusini mwa Tanzania na mahali popote pia pale inapofika redio hii. Wabariki watu wako Bwana, lakini pia zaidi ya yote uwatetee dhidi ya elimu za uongo. Wajalie kukaa katika mafundisho yako, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee. Baba, nimeomba kwa ufupi ukapate kuyatenda na kuzidi katika jina la Yesu. Na nadhani pia kwa dakika hizi chache naweza tukaangalia pia hata message zao zimesemeje. Alafu wiki ijayo tutaendelea na vipengele vitakavyobaki.
Nitaviangalia kwa ukaribu zaidi, lakini naamini pia nitakupa mrejesho mtumishi, ili za kuona mambo yanakwenda namna gani.
Amen.
Jumbe ni nyingi sana hapa na nikianza kusoma sasa hivi sitaweza kuzimaliza kwa wakati huu.
Hata tatu hizi.
Hata tatu mbili tatu hapa kwa mfano, huyu hapa anasema, namuuliza mchungaji kwamba Wapentekoste tunaamini ujazo wa Roho Mtakatifu. Je, ni kanuni zipi za mtu kujazwa Roho Mtakatifu?
Yesu anasema mkimpenda yeye, tumpende Mungu. Anasema mkinipenda na kuzishika amri zangu, nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Maandiko hayo akayasoma hapo kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14. Akisoma kuanzia mstari wa 15, 16 na 17 atayapata maandiko hayo. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye anakaa ndani ya mtu. Twende kwa swali lingine.
Anasema zamani kulikuwepo na watabiri wa nyota. Je, wale watabiri tuseme wote walikuwa ni waganga? Maanake paka kuna manabii sasa hivi wanatabiri nyota pia. Ameandika hivyo.
Tumeshatoa ufafanuzi. Hawa walikuwa wanaitwa magoi. Kwa lugha hili ni neno la Kiyunani. Tafsiri yake walikuwa ni wachawi au aidha waganga au wenye hekima. Kwa sababu sasa tumekwisha kuchambua maandiko, na ndio maana pia leo tunaongea habari za Yesu, hatuongelee leo habari za uganga. Au kifupi ni kwamba walikuwa ni waganga au aidha walikuwa ni wachawi.
Mama Simba toka maeneo ya Vawa pale. Asante mchungaji, nasema na kufuatilia vifungu vyote. Mungu akupe maisha, tukusikie kila siku. Ameandika ujumbe wake hapa. Anasema Keshi Bamzo tokea maeneo Itiji pale. Jumapili ikawe njema kwako mtumishi wa Mungu.
Ndugu jamaa na marafiki, kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ameandikwa hivyo, anasema tuko pamoja pia asubuhi ya leo. Asante sana mtumishi kwa neno la uponyaji. Anaitwa Elisha. Sasa hapa kushakuwa vurugu huku. Wakishasikia hivyo kuna watu wangu hapo inakuwa ni vurugu. Anaitwa Elisha Kayange, baba Ibrahim wa Ibembwa kule ya Mbozi. Anasema pia anatusikiliza asubuhi ya leo. Anaitwa Ima Scott au Baba Juksi tokea maeneo ya Kalungu kule ya Ivuna ya Momba. Asante kwa kutujuza neno la Mungu Jumapili ya leo. Nakupongeza sana.
Amen.
Anasema anaitwa Ikibigoro, nauliza hivi, naomba utofauti kati ya jini na pepo, mizimu na shetani, na kila moja kazi zake ni zipi? Natokea maeneo ya Ubaruku.
Hao wote ni watendakazi wa shetani. Hata akijua kazi yake hazitamsaidia kitu. Kinachotakiwa amjue Yesu. Anataka kuwa mchawi.
John kutoka Mlima Njiwa pale Chunya unasema unapata vizuri sana kwenye Sauti ya Biblia, na Jumapili njema ikawe kwenu wote hapo studio. Anasema pia tuko pamoja. Mtumishi, nakushukuru sana.
Amina, asante sana.
Na unaweza kuzungumza na mchungaji wewe ambao unatusikiliza Jumapili ya leo, na nikwambie tu kwamba kipindi cha Sauti ya Biblia huwa kinarushwa na Big Star FM kila siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4 kamili. Lakini kipengele cha kwanza mafundisho ya neno la Mungu ameshamalizia hapo mchungaji John Kalimwaya tokea kanisa la Redeemed Gospel Church RGC, na unaweza kuwasiliana na yeye pia kwa simu zake ukajifunza zaidi kiroho, ukakua zaidi kiroho kupitia 0747 60 75 36, lakini pia unaweza kumtafuta kwa 0654 80 39 98. Kanisa hili linapatikana pale kata ya Rwanda, mtaa Makunguru, njia panda kuelekea kanisa la Sabato. Ukutani pale utaona maandishi yameandikwa Redeemed Gospel Church RGC, na kanisa hilo linaongozwa naye mwenyewe mchungaji John Kalimwaya ambaye yuko hapa, umetoka kumsikiliza, na liko hapa hapa mjini Mbeya kama jinsi ambavyo nimekuelekeza. Unaweza kufika Jumapili ya leo saa 4 ibada inaanza mpaka saa 7 mchana, lakini Alhamisi saa 8 mchana ibada ya wote.
Yeah.
Ehe, unakaribishwa sana, mpigie huko utajifunza mambo mengi. Mtumishi, nikutakie ibada njema. Mimi ibada yangu bado inaendelea, nikimalizia nitakuja huko. Haya, endelea kuniambia basi ujumbe wako wa Twende Kanisani Jumapili ya leo kwenye Sauti ya Biblia, lakini pia baadaye kidogo nitazungumza na wewe ukimwandaa ndugu jamaa rafiki akimbie kanisani Jumapili ya leo. Lakini kwa sasa basi, hebu tupate ujumbe. Nikirejea hapa.